Majina naitwa Juma Masudi, ni kocha mkuu wa timu ya Fountain Gate Princess.
Kwa majina anaitwa Aquila Gaspar, ni team captain wa Fountain Gate Princess.
Tuko katika maandalizi ya mwisho kuelekea mashindano ya Gate International Tournament ambao sisi ni defending champion, kwa maana ulianza msimu uliopita na sisi ndo bingwa mtetezi. Kwa maandalizi, maana maandalizi tunaendelea vizuri, japokuwa tuna wachezaji wawili watatu ambao wana injury chache chache, lakini naamini mpaka siku ya kesho watakuwa wako sawa. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi yetu yanaendelea vizuri. Yeah.
Maandalizi ya Gets Tournament yanaendelea vizuri kama sisi Fountain Gate Princess wenyeji na mabingwa watetezi wa Gets Tournament tuko vizuri, naweza kusema hivyo. Morali ya wachezaji ipo juu, japokuwa timu ina maingizo mapya ya wachezaji wapya, lakini tumepata muda wa kutrain pamoja kama mwezi mzima. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa na ushindani mzuri, na nafikiri kwa timu ambazo ni ngeni pia na wao watataka kufanya vizuri kwa sababu timu nyingi zilikuwa mapumziko ya ligi. Kwa hiyo najua timu mingi ambazo zimenini wote watakuwa wanatamani kufanya vizuri kwa sababu ni kama ligi ya pili ukitoa ligi kuu ya wanawake inafuata hii hapa kwa timu kubwa kubwa. Kwa hiyo mimi napenda niwakaribishe sana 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 kwa sababu watapata challenge na wanapata muda pia wa kuzidi kujiandaa vizuri kuelekea ligi kuu ya wanawake.
Mimi nasema tumejipanga vizuri kwa wachezaji ambao tuko nao, tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya kucheza mechi ya kesho.
Ni matamanio makubwa, ni matamanio ya kila mtu kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji, kwa sababu tumekuwa na rekodi nzuri katika mwaka uliopita, hatukufungwa nafikiri, tulishinda game zote mpaka tunachukua ubingwa. Kwa hiyo nafikiri itakuwa tunahitaji kuendeleza ile kuchukua ubingwa tena, kwa sababu sisi ni wenyeji, sisi ndo waandaaji. Kwa hiyo hatutatamani kutoka mapema katika mashindano, japo tunajua mashindano yatakuwa magumu kwa sababu kuna timu zinatoka nchi za nje, kuna timu ambazo za hapa pia wanao wamejiandaa vizuri, wanatamani kufanya vizuri kwa sababu ni kama league.
Changamoto hakuna. Ukisema changamoto kwa maana changamoto, mechi hizi sisi tunazichukulia kama ni sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye ligi kuu ya wanawake inayotarajia kuanza hivi karibuni. Changamoto kubwa ni tuna idadi kubwa sana wachezaji ambao wako timu ya taifa. Tuna wachezaji takriban 8. Kwa hiyo kwanza tunatumia mashindano haya ku shape kikosi chetu tuone tutaanzaje msimu unaokuja. Lakini yote kwa yote hao tuliokuwa nao tunafanya kile ambacho tunaamini kitatusaidia, na naamini hata huko walioko timu ya taifa wanafanya mazoezi. Wakija tu naamini hapa kubwa zaidi tutakuwa tunatengeneza muunganiko. Kwa hiyo hakuna changamoto zaidi ya hiyo tena. Yeah.
Nafikiri hao ulionao wanatosha kukupa wewe ubingwa safari hii.
Mimi nasema unatumia rasilimali ambazo uko nazo. Mimi nasema wanatosha, wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Fountain na wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Fountain. Ni nafasi yao sasa kuonyesha kile ambacho walichonacho.
Mimi naweza kusema japokuwa tuna train wachezaji wengine wako national team, wengine tupo, lakini ni same same. Msimu uliopita pia tulicheza tukiwa na wachezaji wachache, lakini tuliweza kufit. Timu yetu sisi ina fit, japokuwa wengine hawapo, lakini ambao wapo nafikiri benchi la ufundi wao wamefanya kazi yao vizuri, na wako kila idara ina wachezaji zaidi ya wawili, yani kila nafasi na wachezaji wengi wengi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuko vizuri.
International Tournament. Watu ndio sisi.